Onya ulimwengu kuhusu siku ya ukaribu wa mwisho, na amewapa ishara ya ukaribu wake, ili wale watakaopenda kuokoa nafsi zao waweze kuikimbia hasira inayokuja. Waweze kuikimbia furaha inayokuja. Waikimbie nini? Hasira inayokuja. Bwana ana mateto na mataifa walioamua kuikanyaga sheria yake, na sasa wanajipanga kwa kutumia mamlaka ya dola kushinikiza uhuru wa dhamiri. Watu wote walazimishwe kuitunza Jumapili katika mwamvuli wa mabadiliko ya tabia nchi. Mungu hawezi kunyamaza, anakaribia kushuka kuonesha ya kwamba yeye ni nani. Yeye ni nani? Na unajua, kwa mujibu wa kitabu cha Pambano Kuu, kabla Yesu hajaonekana mawinguni, hapo sasa kilio kikuu kimeisha. Ule ujumbe wa malaika watatu tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu. Baada ya ule ujumbe kuisha, ndipo mlango wa rehema mbinguni unafungwa. Yesu anamaliza maombezi. Baada ya hapo yatafuata mapigo saba. Mapigo hayo hayatawahusu watakatifu ambao wamepigwa muhuri. Idadi yao itakuwa ni 144,000, ni namba halisi. Ukisoma kitabu cha Nuru Safarini wanacho pale wainjilisti, 144,000. Na mwishoni mwa mapigo, taabu ya Yakobo. Kama Yakobo alivyokuwa na hofu usiku ule kukabiliana na ndugu yake Esau, ambaye mwanzoni alikuwa amedhamiria kumuua akakimbia, akiwa anaomba usiku kucha, anamenyana katika mieleka na malaika yule, ndivyo itakavyokuwa kwa watakatifu wakiomba na kumlilia Mungu wakati wa waovu wameutuzingira na wakitutukana na wakisema, yuko wapi Mungu wenu? Sasa waokoe kwenye mikono yetu, na tunawaua, tunawaangamiza. Kabla hawajatukaribia, jua litazimika, giza totoro. Sio usiku huu ambao tuna jioni hiyo saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, giza hilo hapana, kwa sababu hii dunia huwa inazunguka kwenye muhimili wake wakati inazunguka jua, inazunguka na huku inazunguka nini? Jua. Kwa hiyo sasa hivi ni mchana, maana yake upande ule ambao uko nyuma ya jua ni usiku. Na usiku ukifika, maana yake wenzetu wamegeukia wapi? Mchana. Na ndio maana una uwezo wa kutembea usiku, kwa sababu miale ya jua inaweza ikapenya ikatufikia mpaka sisi tulio kwenye giza. Lakini sio giza lile ambalo jua linagoma pa, hakuna jua, ni giza totoro. Ajenda ya waovu itabadilika. Badala ya kuwakabili watakatifu, wataanza kuhofia maisha yao. Maana halijawahi jua kuzimika wakaliona. Jua limezimikaje? Jua limezimikaje? Wanaanza kuhofia. Na wakati wanahofia, roho ya unabii hapo Pambano Kuu inasema wataona zile mbao mbili za mawe zenye amri 10. Leo fanya ubishi tu kubishana na Sabato, bishana na amri 10, utaziona mbeleni. Mbao mbili za mawe zitaonekana hewani na kila mmoja ataona, na mwanga wake utamulika zile mbao, na ile amri ya 4 yaikumbuke siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Itaonekana iking'aa kwa mwangaza mkali kuliko zingine zote. Mungu akiwaambia kwamba ninyi mmestahili hukumu kwa sababu mmevunja amri zangu. Nilipokuja kufa msalabani na kulipa deni linalodaiwa na hizi amri, hamkutaka rehema yangu, hamkutaka neema yangu. Sasa niwafanye nini?
Amri ya Mungu, sheria ya Mungu lazima isimame. Haki ya Mungu lazima ithibitishwe. Sheria itaonekana hewani. Bwana asifiwe. Hatupo gizani wapendwa. Hatuabudu tusichokijua, tunaabudu tukijuacho. Hatuamini tusichokijua, tunaamini tukijuacho na tuna uhakika nacho. Utoke kwenye hili kanisa unaenda wapi? Kwenye kanisa gani? Huwa siwaelewi wale ambao wanasema mimi ninawaachia hili kanisa lao. Wewe mpendwa, unajua unachokisema. Nawaachia hili kanisa lao. Na mwingine eti anaondoka kuwa Mwadventista wa Sabato eti kwa sababu ya ndoa. Kwa sababu ya nini nimesema? Kwa sababu ya nini? Sielewi. Sielewi. Yesu akusema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu na vyote vilivyomo akapoteza roho yake? Kama ni mmoja wao, Yesu anakuita urudi. Wakati ni mchana, nafasi bado ipo, rehema inasihi. Rudi zizini, rudi zizini, haliko zizi lingine, mazizi mengine. Yesu anasema ninao kondoo wengine, si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta. Wewe unatoka unaenda kwenye hayo mazizi. Rudi zizini, rudi zizini, rudi zizini. Bwana asifiwe. Nabii anasema Mathayo sura ya 24 ilikuja kwake tena na tena. Kuna ujumbe wa muhimu. Mathayo sura ya 24. Sikia nukuu hii inayofuata, shuhuda kwa kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 464, 465, toleo la 1885. Imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 60 wa 93. Nabii anasema wakati hauko mbali sana ambapo kama wale wanafunzi wa kwanza tutalazimika kutafuta kimbilio katika mahali pa ukiwa na upweke. Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 tulisema tutakapoliona lile chukizo la nini?
Uharibifu.
Kwamba mstari wa 16 walio katika Uyahudi wakimbilie wapi? Wakati anaeleza vile alikuwa anamaanisha kwa kizazi cha mwisho. Sikia unabii. Wakati hauko mbali sana ambapo kama wale wanafunzi wa kwanza tutalazimika kutafuta kimbilio katika mahali pa ukiwa na upweke, katika mahali pa ukiwa na kwa hiyo kumbe kukimbia kutakuwepo. Wakati gani wa kukimbia? Tunapaswa kujua huo wakati. Nasema kama vile kuzingirwa kwa Yerusalemu kwa majeshi ya Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo wa Uyahudi, vivyo hivyo kujitwalia mamlaka kwa taifa letu Marekani katika amri inayolazimisha Sabato ya kipapa itakuwa ni onyo kwetu. Huo ndio utakaokuwa wakati wa kuihama miji mikubwa, ikiwa ni maandalizi ya kuihama miji midogo kwa ajili ya kwenda kwenye makazi ya vificho katika maeneo yaliyojitenga miongoni mwa milima. Tutakapoona taifa la Marekani limejitwalia mamlaka na linabadili katiba yake na kuleta ushurutishwaji wa dhamiri na kuamrisha watu waitunze Jumapili, hiyo ni dalili kama walivyopewa Wakristo wa Uyahudi karne ya kwanza Watakapoona majeshi ya Kirumi, hiyo ni kwa mujibu wa Luka sura ya 21 mstari wa 20 na 21. Watakapoona majeshi ya Kirumi yamezingira mji wa Yerusalemu, walio nje wasiuingie, na aliye darini asishuke, na wajiandae kutoka. Wajiandae kutoka. Na tukio hilo lilitokea miaka kadhaa michache kama mitatu na kidogo kabla ya uharibifu wenyewe kamili. Majeshi yalipozingira mji wa Yerusalemu, mkasome Pambano Kuu sura ile ya kwanza, yameandikwa hayo. Yalipozingira, wale Wakristo wa Wayahudi wakasema, Bwana wetu alituonya mbele. Hii ndiyo dalili ya kutoka. Alafu Mungu akatengeneza njia ya wao kutoka. Yale majeshi yakarudi nyuma. Alafu majeshi ya Waisraeli yakaanza kuwafuatia na kuwashambulia kwa nyuma. Kwa hiyo wale wapinzani wao, hata wale Wayahudi hawakuweza kushughulika na hawa Wakristo waliomwamini Yesu, wakaanza kushughulika na majeshi ya Kirumi, wakapata upenyo, wakatoka wote. Roho ya unabii inasema hakuna Mkristo hata mmoja wakati wa Uyahudi aliyefia mjini, walitoka wote. Baadaye yakarudi majeshi ya Kirumi, na ndipo uangamivu wake ulipotokea mwaka wa 70. Alichokisema Yesu, kizazi hiki hakitapita, kikatimia. Na wakati anasema kizazi hiki hakitapita, anazungumza pia kizazi cha mwisho hakitapita. Mtakapoona taifa la Marekani, kwa Waadventista wa Sabato hatuachi kufuatilia siasa za Marekani. Ni lazima tufuatilie, tujue unabii unatimiaje. Kabla sijaeleza sana, tuende kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 13. Mstari wa 14 na 15, Ufunuo 13. Neno la Mungu linasema, Ufunuo sura ya 13, kuna wanyama wawili wanaotajwa. Mnyama wa kwanza hapo unawakilishwa na upapa. Ukitaka ufafanuzi muone Mwadventista atakusaidia, maana hao wana roho ya unabii, wanaujua unabii. Hamna mwingine duniani anayeelewa huo unabii. Hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ndio nini? Roho ya unabii. Watakusaidia. Mnyama wa pili katika Ufunuo 13 ni taifa la Marekani. Anawakilishwa na mwanakondoo mwenye pembe mbili ambaye ananena kama kondoo, lakini mwishoni atanena kama joka. Atanena kama joka. Sikia sasa mstari wa 14, taifa la Marekani. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, yani yule mnyama wa kwanza, yani upapa, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Kumfanyia sanamu, kumfanyia sanamu. Hiyo sanamu haina uhai, itapewa uhai. Mstari wa 15, sanamu inapewa pumzi. Ehe, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Biblia imeficha kitu? Tunalo lile neno la kinabii lililo imara kabisa. Tukilichunguza hilo twafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na ile nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Sasa sikia, ukisikia kuanzishwa kwa sheria ya Jumapili, tafsiri yake ni hii, kama ulikuwa hujaelewa bado. Mamlaka ya Rumi ndio waanzilishi wa ibada ya Jumapili.
Yaani hiyo haikwepeki wala haihitaji kupepesa macho. Kanisa la Rumi ndio wamiliki wa Jumapili, wenye hati miliki. Ndio wenye hati miliki. Wanapotaka hiyo Jumapili iwe sasa ni lazima kwa wakazi wote wa dunia. Na ukisoma Ufunuo sura ya 13, Biblia inasema wazi, huyo mnyama yani upapa alipewa mamlaka na joka na uwezo mwingi. Joka akampatia kiti chake cha enzi na akampa uwezo mwingi. Joka kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 12 ni shetani. Kwa shetani anatenda kazi kupitia mamlaka hii. Ndugu zangu, hiki kitabu cha Pambano Kuu tunahitaji kukigawa kama majani. Kwa hiyo ili sasa Rumi arudie mamlaka yake kama